Taala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake. Fa amma mawdu'atuna al-yawm al-Qur'an, amma maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na Qur'an. Ahibati fillah, al-Qur'an huwa ar-ruhu alladhi yuharriku al-umma. Qur'an, ndugu zangu katika imani, ndiyo roho inayoongoza umma mbele. Wa huwa dasturuna, na Qur'ani ndiyo katiba yetu, katiba ambayo iliyojaa kila haki za binadamu, katiba ambayo iliyojaa kila tahara unayojua wewe, ahibati fillah. Idhan ma maana al-Qur'an lughatan wa istilaha, nini maana ya Qur'ani kilugha na kisheria? Al-Qur'an lughatan, Qur'ani kilugha huwa al-qiraa. Qur'ani maana yake kilugha, utakaposema ni Qur'ani maana yake ni kusoma au kusomaji. Analithibitisha hili Allah tabaraka wa taala aliposema, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Inna alayna jam'ahu, hakika ya sisi tumekusanya ile Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ya sisi tumekusanya Qur'ani na tukaisomesha. Fa idha qara'nahu, pindi tutakapokusomea wewe Qur'ani Muhammad, pindi tutakapokusomesha wewe Muhammad Qur'ani, fattabi qur'ana, ay ittabi qira'atahu, maana yake fatisha kisomo chake. Hadha huwa maana al-Qur'an lughatan. Wa amma istilahan, amma Qur'ani kisheria, maanahu, maana yake huwa kalamu Allahi mujiza. Qur'ani ni maneno ya Allah yenye miujiza ndani yake. Qur'ani ni maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yenye miujiza ndani yake. Amesema Allah tabaraka wa ta'ala, tanzilun min rabbil alamin, hakika huu ni mteremsho, hakika huu ni mteremsho kutoka kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Hadha huwa al-Qur'an, hiyo ndiyo Qur'ani kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea Qur'ani kuwa ni maneno yanayotoka kwake Allah tabaraka wa ta'ala. Akaendelea Allah kukisifu kitabu chake cha Qur'an, akasema kwenye Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan, na ni mwongofu, lilmuttaqin, kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa subhanahu. Ahibati fillah, kitabu cha Allah Al-Qur'an hakuna shaka ndani yake, hakuna mtu yoyote ambaye aweza akaingiza neno lolote kwenye Qur'an. Ahibati fillah, hakuna Waislamu au mashehe ambao wameweka muda maalum wa kuibadilisha Qur'an, mathalan baada ya miaka 2 tukuibadilisha Qur'an, la yumkinu dhalika, jambo hilo haliwezekani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema ewe Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, wakusanyike wanadamu na majini ili walete mfano wa hii Qur'an, la ya'tuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wa Qur'an, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watashirikiana wao kwa wao, hata kama wataamua wakae wasomi, wakae watu wenye certificate, diploma, degree, masters, PhD na professors, lakini hawatoweza kuibadilisha hii Qur'an wala kuongeza chochote katika Qur'an. Allah akisema jambo lake basi analithibitisha. Yupo bwana mmoja anaitwa, alijiita Mungu, anaitwa Musailama al-Kadhab. Musailama alijiita Mungu na akasema yeye aweza kuleta mfano wa Qur'an. Alijiita Mungu Musailama akasema naweza kuleta mfano yale maneno yaliyokuwa anakuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ahibati fillah, Allah ametumia asalibi mukhtalifa, ametumia mapito tofauti tofauti kwenye Qur'an. Akipita mpito mathalan al-qari'a mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth, analeta kitu ambacho watu walikuwa hawakifikirii. Sasa Musailama al-Kadhdhab akatunga Qur'ani yake, akaja akasema al-filu, tembo, mal-filu ni nini tembo? Wama adraka mal-filu, kitu gani kitakujulisha wewe kuhusiana na tembo? Akasema lahu khurtumun tawilun, tembo ana mkonga mrefu. Fataajabu nnas, watu wakashangaa wakasema, nani kwamba ambaye hajui kama tembo ana mkonga mrefu? Hadha kadhabun ismuka Musailama kadhab, wewe ni Musailama muongo. Ahibati fillah. Waqala Allah tabaraka wa taala, na Allah akasema tena, afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawa wanadamu hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau Qur'ani ingelikuwa yatoka kwa asiyekuwa Allah, basi zingepatikana ndani yake tofauti nyingi. Ataarifuna limadha, mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu hawezi kubadilisha Qur'ani, hawezi kujifunza chochote kwenye Qur'ani. Allah asema kwenye Qur'ani, wa khuliqa al-insanu dhaifa, hakika ameumbwa mwanadamu aliyekuwa dhaifu. Na hili neno lenyewe mwanadamu pia ni dhaifu. Wama summiya al-insanu insana illa bikathrati nisyanihi, hakuitwa mwanadamu kwa ni mwanadamu isipokuwa kwa wingi wa kusahau kwake. Ahibati fillah, hiyo ndio ilikuwa sababu mwanadamu hawezi kubadilisha Qur'an. Ahibati fillah, al-Qur'anu hudan wa hidayah, Qur'ani ni uongofu. Qur'ani ni uongofu ndugu zangu. Atakayeshikamana na Qur'an basi Allah tabaraka wa taala atamuongoza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Inna hadha al-Qur'ana, hakika hii Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yaongoza katika njia iliyonyooka. Mtu yoyote atakayeshikamana na Qur'an, akaithamini Qur'an, akaijali Qur'an, basi Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza katika njia iliyonyooka. Haijaishia hapo, wayubashiru almu'minina, na anawabashiria Allah waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, wale ambao wafanya vitendo vyema, wale ambao waipata Qur'an, wapata kitu gani Qur'an yasema ajran kabira, watakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'an. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akaja kusema kumlezea Qur'an, akasema hakika wale ambao watashikamana na Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua manzila fulani. Allah anawapa daraja ya juu wale ambao watashikamana na Qur'an na anawadhalilisha wale ambao wameitupa Qur'an, wameidharau Qur'an. Mfano hai ahibati fillah, leo Tanzania kuna skuli nyingi za msingi, kadhalika Dar es Salaam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua As-Siddiq kufika kwenye nafasi ambayo wao wameipata. Hiyo ni rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ataarifuna limadha hum yufadhiluna al-Qur'ana wa ahli, wao wanaifadhilisha Qur'an, wanaijali Qur'an, wanaipenda Qur'an na watu wake, bali pia watu wako wengi wanaosikiliza Qur'an. Hiyo ndio sababu ambayo Allah tabaraka wa taala akaifikisha skuli katika sehemu, katika nafasi iliyofika, huenda ikawa sio malengo, lakini Allah tabaraka wa taala ameifikisha pale, na ni jambo hili la kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia miongoni mwa shukurani ambazo As-Siddiq yapasa kuwa nazo ni as-sabr wal ijtihad, ni kuwa na subira na kufanya jitihada, lianna inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kuwa na subira. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله. Allah subhanahu wa ta'ala. أوصيكم مرة ثانية وأوصي نفسي بتقوى الله subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni mara ya pili sambamba na kuhusia nafsi yangu kwenye jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii Qur'ani Allah aliyeagiza isomwe. Ahibati fillah, Qur'ani ni kwa ajili ya watu wote. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu hiki ni kitabu anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako Muhammad, litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nuri, ili upate kuwatoa watu wote kutoka kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza, uwatoe watu sehemu ambayo wako na ustaarabu, wapeleke watu kwenye ustaarabu. Ahibati fillah, Qur'ani yapaswa kila mtu aisome. Maali asaf, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu katika imani, yuko mtu aswali miaka yote lakini haijui Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran, nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu na nisome Qur'an. Ahibati fillah. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu ambaye ana habari na Qur'an, ameitupa Qur'an, akasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, hakika yule ambaye hakuna katika kifua chake chochote katika Qur'an, kalbaiti kharab, huyo ni kama jumba bovu. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye yeye Qur'an hana habari nayo, yeye Qur'an hajaipa kipaumbele, yeye sawasawa na jumba bovu bovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hii Qur'an tutakuja kuulizwa yaum al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Hadha sawfa fil mustaqbal. Innahu ladhikrun laka wa liqaumik, hakika hii Qur'an ya Muhammad ni ukumbusho kwako na watu wako, wa sawfa tusalun, na mtakuja kuulizwa kuhusiana na hii Qur'an. Umeifanyia nini Qur'an? Umewafanyia nini watu wa Qur'an? Ahibati fillah. Lakini si hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam kipenzi chake Allah atashtaki yauma la dhilla illa dhilluhu, atashtaki siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliochagua. Atasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ee Allah, hakika waja wangu wameihama Qur'an, wameitupa Qur'an, wako mbali na Qur'an, hawaithamini Qur'an. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kufasiri aya hii akasema kuna makundi ya aina tatu ya watu ambao wameihama Qur'an. Ndugu zangu katika imani, jiulize nafsi yako, je, wewe utakuwa miongoni mwa makundi wa watu ambao walihama Qur'an? Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema mtu wa kwanza, yeye haisomi Qur'an kabisa, aijua Qur'an lakini haisomi Qur'an, yapita mwaka, yapita siku, anasoma Qur'an kwenye hikma. Huyu mtu wa kwanza. Lakini pia kwenye kundi hili aingia yule ambaye hajui kabisa Qur'an, hajajishughulisha na Qur'an. Maana asaf, utakapomuuliza kuhusiana na elimu ya dunia, atakwambia mimi ni profesa, atakwambia mimi nina degree, mimi nina diploma, mimi nina certificate. Maana asaf la yaarifu shay'an min al-Qur'an, hajui chochote katika Qur'an. Mtu wa pili, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amemtaja mtu ambaye aijua Qur'an, aisoma Qur'an, lakini hajui maana yake, yaqra'u kalbabgha, anasoma kama kasuku miaka na miaka. Mtu aisoma kul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, utakapomuuliza maana yake nini, wallahi watu wanatafuta sehemu za kuficha shingo zao, la yaarifuna shay'an, hawajui maana yake. Na ndio maana kwa Uislamu hatuna athari na Qur'an, kwa sababu kuisoma hatujui maana yake. Na mtu wa tatu ni yule ambaye aisoma Qur'an, aijua Qur'an, ajua tafsiri ya Qur'an, lakini yeye matendo yake hayafanani na Qur'an. Watu wamjua huyu ni shekhe, ustadh, yaarifu Qur'an, hafidhu Qur'an, lakini mambo yake hayaendani na Qur'an. Qur'an haifanyi kazi. Hao watu wa tatu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni ndugu zangu nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Je, Wewe upo katika kundi hili la watu walioinama Qur'an? Je, utakuwa miongoni mwa watu ambao Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam atamchekea Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wewe? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ahibati fillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waman a'rada an dhikri, na mtu yoyote atakayepuuza utaji wetu, na mtu yoyote atakayepuuza Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki duniani, hakika mtu huyo atamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupenda khairat. Wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, na tutamfufua mtu huyo yawma al-qiyama ilhali kipofu. Atasema qala, atasema ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini Allah umenifufua aliyakuwa ni kipofu wakati nilikuwa naona duniani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo ndio uliziacha zilikujia aya zetu ukazisahau. Wa kadhalika al-yawma tunsa, na leo pia tukusahau. Ahibati fillah, akikusahau Allah subhanahu wa ta'ala, nani atakukumbuka? Ahibati fillah, amekusahau amekuacha Allah subhanahu wa ta'ala, nani atakukumbuka? Ndugu zangu katika imani, degree, PhD, masters haitokunufaisha akhera, duniani kunufaisha na watakiwa kweli kweli usome, lakini tushikamane na Qur'an, tusiache Qur'an. Akhira, mwisho kabisa, na kusieni ndugu zangu katika imani, man arada dunya fa alayhi bil-Qur'an wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-Qur'an wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil-Qur'an. Man arada dunya, mtu yoyote aitaka dunia, ashughulika na dunia, dunia yamshughulisha, fa alayhi bil-Qur'an. Wa man arada al-akhirah, na mwenye kuitaka akhira, fa alayhi bil-Qur'an, ni juu yake kushikamana na Qur'an. Wa man aradahuma ma'an, na mwenye kutaka vyote, mwenye kuitaka dunia na akhira, fa alayhi bil-Qur'an, ni juu yake ni lazima kushikamana na Qur'an. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an ashabi Rasulillah wa khususan minhum أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وبقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ثبت قلوبنا بالقرآن، اللهم ثبت قلوبنا بالقرآن، اللهم ثبت قلوبنا بالقرآن. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وما علينا.